Naam, mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Niko na Mandala, shabiki lialia wa klabu ya Simba, mzee wa few moment later. Bana, uko vizuri?
Naambia ndugu yangu.
Uko shwari kabisa.
Ah, mimi niko vizuri, niko shwari.
Hivi few moment later bado ipo?
Sasa hivi huwezi kuziona. Mnyama si anashinda, tunapata matokeo mazuri. Yeah, maneno hayawezi kujirudia. Sasa hivi tukizungumza Simba iko hivi ndio iko hivyo kweli. Yeah.
Bana, nyinyi Simba mmekuwa mkitupa mawe mengi sana kwa Young African baada ya wao kuweza kutangaza kwamba wanajenga kiwanja pale Jangwani.
Tuna haki ya kutupa mawe. Kwanza Yanga ni watani wetu na cha pili tuna haki ya kuwachambua kwa kuwa wameweka hadharani. Sisi kazi yetu ni kufanya uchambuzi. Kwa tunapoamua kuchambua tunalinganisha matukio kwamba awali na sasa hivi kwamba waliongea nini, walizungumza nini, walitaka nini, yani kuhusu swala la uwanja. Kwa hiyo tunalinganisha afu tunaangalia, je, katika maelezo yanayoongelewa yana ukweli kiasi gani, yana uongo kiasi gani. Kwa hiyo tukipima katika mizani yetu tunaona kabisa katika hili swala uongo mkubwa kuliko ukweli. Na kwa nini tunagundua kwamba uongo mkubwa? Tunaona mara hii mara ngapi? Karibia mara tatu ya nne hivi kwamba wao wanazungumza kuhusu swala la uwanja, kutengeneza uwanja ndani ya klabu ya Yanga pale chini Jangwani pale, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukijumlisha yale matukio ya kwanza kwanza ile kipindi kile, tukijumlisha enzi ya mwenyekiti yupo yule nani yule Mshindo Msolla, kipindi kile tumeona wakandarasi walikuja walipima udongo sijui nini, tunatengeneza uwanja, yaliletwa magreda enzi ya Manji, tumeona uwanja kweshina. Kaja huyu nani huyo Hersi engineer, naye kikao cha kwanza tukaona uwanja sijui na nini, kabla muda wangu kuisha, yani huu muda wangu wa kwanza kabla ya kuisha, tayari Yanga kiwanja wanacho hora. Kikao cha pili kikaja hora. Juzi tumeona, kabla hii kikao cha juzi nyuma yake tuliona kwamba wanavyoenda kupewa si hati ile, wakaitwa wakandarasi na wakasema wanaanza ujenzi hora. Tuache juzi kwenda kumpa engineer, kwenda kumpa GSM ambaye hata kampuni ya kutengeneza kiwanja tujui kama anayo, ila amempa ndo mtengeneza uwanja wamempa. Na ukimsikiza vizuri rais wa Yanga Engineer Hersi, ukimsikiza kwa umakini kipindi anafanya press akasema kwamba leo kabla alisema ni leo tukitoka kwenye hii press tu hapa, tukitoka kwenye press kesho kazi inaanza ya ujenzi wa kiwanja. Cha kusikitisha, sijui labda kama nyinyi waandishi mna kitu cha kutuonyesha kwamba maana ilikuwa tarehe ngapi vile engineer alifanya press?
Ile ilikuwa 15 ile.
Siku kama 4 hivi 5 zimepita mpaka sasa hivi, ila alisema kesho, kesho, yani ile siku ile tarehe 15, tarehe 16 kazi inaanza. Mpaka leo mimi nani, mpaka leo naongea na wewe, mimi nimepita leo Kariakoo Jangwani, nimepita hapa nazungumza na wewe, mimi nimepita Jangwani, hakuna hata chepe, mtu ashike chepe azoe majani yale, hakuna hata greda. Kwa hiyo tukiangalia haya matukio ndo yale yale, mabomba kutoa maziwa ndo yale yale, oh, barabara zitapita angani, nyingine mtaenda na ndege, ndo hii sasa yeah.
Hata saidi ya fundi hujawaona, Hata saidi ya fundi hujawaona.
Hamna, wewe si upite, nyinyi si waandishi. Alafu nyinyi waandishi nyinyi mnako, yani shida nyinyi waandishi wa Tanzania baba, mimi nawashangaga sana. Muwe na backup. Yaani jitahidini mnapofanya content muwe na zile backup, si ndio? Kama engineer Hersi kasema kesho mafundi wanaanza kazi. Kwa hiyo itakiwa mwende mkaangalie mafundi wanavyoanza kazi ili mje mtuletee sisi ushahidi. Jamani, nyinyi mnaopinga kina Mandala, watu wapo kazini. Nyinyi mmepewa picha tu za AI ndio mmezipandisha kwenye posti zenu. Nyinyi mmepewa zile picha za kwenye laptop ndio kazi mmepandisha. Uwanja eti una matokeo tayari, uwanja mliopandisha kwenye picha zenu una matokeo na mashabiki eti 5-1, una mashabiki uwanja.
5-1.
Ah, wameedit tena jana moto mwingine. Lile jumba la kule tilipo uwanja walo posti jana, jumba la lipo eti limekaa pale. Sasa wewe ni yani sijui niongeeje. Yaani Yanga ni mabingwa kutengeneza filamu. Yaani Yanga sasa ni waigizaji. Yaani kama ushaona wale waigizaji wanaigiza wale ndio Yanga. Yaani Yanga kwenye tuzo za uigizaji wanafaa, wanaweza kuigiza, lakini kwenye reality hamna kitu.
Wanasema msitumie nguvu kubwa sana kuchambua uwanja wao. Tumieni nguvu kubwa pia kujenga pale Bunju wa kweli.
Sisi tushamkataza Mo. Yaani sisi Mo tumemkataza. Na unaweza kujiuliza tumemkataza kwa nini? Tumemkataza Mo.
Kiwanja chetu akijenge kimya kimya. Yaani sisi wana Simba tutaki siasa, Simba tutaki story, Simba tutaki chochote. Vikao kama wanakaa kwenye bodi wakae ndani ya bodi kimya kimya bila mwandishi. Yaani wasite press. Kama ujenzi wa kiwanja uanze, sisi tunataka press inaitwa press, tayari uwanja upo.
Upo.
Sisi ndio tunachokitaka. Umeelewa vizuri? Na Yanga uweze si kutusema, sisi tuna action, tunao mfano. Sisi tuna kiwanja chetu cha mazoezi kipo Simba Mo Arena, kipo Bunju. Tayari yani mtu anaweza hata hapa kujitetea na hapo, mimi ninacho hapa cha mazoezi. Umeelewa? Walishaanza viongozi wetu wa Simba, mfano tumeiona. Kwa hiyo wao wasishiwe kuongea ili watufunge sisi mdomo, tuone action inafanyika kweli, mabuldoza anafanya kazi pale. Lakini ukipiga mahesabu ya kitaalamu, ili uwanja wa Yanga ujengwe, lazima pale ule ujenzi wa daraja usimame, kwa sababu kwa eneo kwa structure ya Yanga uwanja unaosema, kwa sababu amesema anataka kujenga complex, wanataka wajenge nini? Stadium. Kama anataka ajenge stadium, kwa hiyo uwanja utafika mpaka karibu na nini na ile barabara, si ndio? Kwa hiyo ujenzi wa serikali tusimame eti kupisha Yanga uwanja wao, inakuja akilini? Uongo, hamna uwanja.
Bana, zile kauli za mai wetu tunamtaka mai wetu sasa hivi hazisikiki.
Nakupa siri, Tanzania hakuna timu inayotamani kukutana na Simba. Tanzania. Tena Yanga ndio hawataki hata kuisikia Simba. Ukipita na jezi ya Simba pale Jangwani na kukimbiza kama mwizi. Hawataki, wanaiogopa Simba hata kuiona. Yaani Yanga hata kuitia machoni Simba hivi hawataki hivi kuiona, hawataki.
Simba hii
Waoga, wanaiogopa. Yaani Simba Yanga wanaiogopa. Yaani mfano uwaekee Yanga kombe la FA na Simba wacheze nao wachague. Kwamba yaani wapo lazi waliache tu kombe, waape tu Simba bila kucheza mechi.
Kwa nini?
Kwa aibu, yani Yanga wanakwepa aibu. Maana wanajua kwa hii Simba jinsi inavyocheza kuna goli 6 kuna goli 5. Sasa ni bora Simba achukue kombe bila kucheza mechi kwa pointi za mezani, kuliko kwenda kucheza nao mechi alafu Yanga wazalilike. Yaani tuchukue ubingwa alafu tukuzalilishe. Yanga kitu mnalakikwepa. Kwa hiyo wanatamani kama finali itafika Yanga hata kuja uwanjani hata timu. Simba atapewa tu kombe. Mimi nakuahidi kikitu.
Hii finali ya FA.
Kama Yanga ataenda finali atafuzu kwa bahati mbaya. Maana sio kwa makusudi. Yanga hawezi kwenda kwa makusudi. Yanga kama atafuzu kwa bahati mbaya, Azam akijifunga, watafuzu kwa bahati mbaya. Na kuhakikishia Yanga hatakuja kucheza finali na Simba, hawatakuja.
Atafanyaje sasa?
Yaani Yanga atakimbia, hatakuja.
Ataondoka?
Wapo lazi Simba apewe kombe bila kucheza mechi. Yanga wapo lazi yani washushwe hata daraja, sio kucheza na Simba. Wanaogopa kudhalilika kwa sababu wanajua kwa quality ya Simba ilivyo, wamenusurika chuma 6 chuma 7. Kwa hataki fezea. Mimi ndio nimekupa siri.
Walisema tatizo kocha, kocha sio amemfukuza, yupo kocha mwingine.
Quality tu ya wachezaji bana, kocha wapi quality tu. Wachezaji wameshuka viwango wale, wasitafute visingizio. Quality. Yaani wachezaji wabovu, Yanga wachezaji wabovu, bovu. Bovu. Yaani ukipiga mahesabu pale Yanga hamna mchezaji mwenye afueni. Yaani wachezaji wote ni wabovu tu. Tuongelea basi safu ya ushambuliaji ya Yanga, mchezaji mmoja tu ndo mwenye pressure kubwa labda kidogo anaweza akamfikia hata nini huyo. Anapani kuna mchezaji mmoja Okero kidogo anaweza akamfikia yule aliyofunga goli la 4 la Simba juzi yule Bashiru kidogo, Okero kidogo anaweza akamfikia kidogo quality ya Bashiru kidogo sana, yani kidogo sana ndo anaweza, ndo mchezaji mwenye quality kidogo anaweza akamfikia Bashiru.
Bashir. Wengine
Waliobaki wote wachezaji wabovu, viwango vyao vimeshuka tamaniki. Yeah.
Bana, tuje kwa Clatous Chota Chama, nyota wenu, performance kubwa, lakini watu wanadai kwamba atafuta mkataba mpya.
Sasa kwani Chama sana mkataba na Simba?
Wanasema miezi 6 unaisha.
Sawa, kwani sana mkataba na Simba?
Anataka mpya.
Wewe una mashaka na Chama? Unavyomjua Chama. Chama kaanza kucheza leo vile. Ile ndio performance yake. Wapo wachezaji akicheza kiwango kile wanasema kwa anatafuta mkataba. Wapo.
Mfano
Nenda Yanga pale, angalia safu ya ushambuliaji kipindi kile kina Doumbia yale. Mfano kama Doumbia. Doumbia akicheza kama Chama unajua anatafuta mkataba. Pacome akicheza kama Chama unajua anatafuta mkataba. Unanielewa vizuri? Sio Chama, Chama ndo kiwango chake. Yaani ile ndio velocity ratio ya Chama ndio ile. Ukisikia velocity ratio ndio ile ya Chama.
Yaani Chama vile ndivyo alivyo.
Yaani ndio mfumo wake miaka yote toka nyuma huko kitoka si ile Chama. Wangu pesa usiyojua leo hii. Chama ndio alosababisha Mpenja kujulikana.
Chama.
Mpenja.
Mambo anayofanya Mpenja anatangaza hapo anapata burudani. Leo hii Chama unaomuona ndio anakuja kusababisha Alwatan Ngoda pia watu tumpende kwa jinsi anavyomuelezea Chama. Chama anakutengenezea kitu mpaka mwenyewe unaenjoy, hata mtangazaji mpira anafurahi. Chama ndio kasababisha mpaka Mwalimu Kasasha marehemu tumpende sisi. Chama huyo uchezaji wake anasababisha mpaka waandishi na watangazaji tuwafurahie, mpaka wachambuzi wanaonekana bora wakiwa wanamuelezea Chama. Kipindi hiki cha katikati wachambuzi wamezaraulika kwa sababu Chama alivyopotea kwenye kiwango chake. Leo hii redio zote wachambuzi wote wamerudi kwenye ubora wao kwa sababu ya kiwango cha nani? Cha Chama Mwamba Lusaka. Kwa hiyo Chama ni playmaker, sio uwanjani tu, mpaka kwenye tasnia nyingine za habari Chama anakusimamisha. Kama unabisha mfuatilie Mpenja, kaja kuwa star kupitia nani? Mwamba Lusaka, kipindi anamtangaza Chama. Chama baba. Macho yako naona kama yangu Chama. Msikilize Arwatan Ngoda sasa hivi. Wewe Chama vua kidogo tukujue wewe Chama kweli Ngoda. Wasikilize wachambuzi sasa hivi jinsi wanavyomchambua Chama, unaona kabisa hawasomi. Ila kuna wachezaji ukawachambua unaonekana kama huyu si, umeona? Chama. Yeah.
Bana, kuna Anse Ura pia pale Simba, moto wake.
Yaani nikwambie kitu kimoja usiokijua. Yaani hii Simba umeona? Hii unaweza ukaibeba ukapeleka England na ikacheza ligi kuu na ikachukua ubingwa wa England.
Simba.
Hii hapa hii. Hii Simba hii. Nakupa wewe siri sasa.
Yaani ngoja ikachukua kwa
Siri nimekupa wewe Beka Media sijui. Siri nimekupa. Hii Simba unayoiona, wewe umeniuliza Chama nimemchambua. Ukaja kwa Aura sana shinda kumchambua, ndio nakwambia hii Simba unayoiona hii unaibeba unaipeleka Uingereza inaenda kucheza ligi kuu.
Si wapo Manchester City wapo, Arsenal wapo.
Chama, sikiliza, Simba unaibeba. Hii Simba unaibeba unaipeleka England inashiriki ligi kuu na inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hii Simba Sports Club. Hii Simba unayoiona wewe hii.
Kocha akiwa Steven Barker.
Simba ya Lebase, Simba ya Aura. Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe katika mahesabu ya kidunia FIFA, takwimu za FIFA. Hata tukasema FIFA statistical area data ukizichukua au total station area of FIFA au ukichukua zile statistical data za FIFA ukizifanya arrangement, ukizipangilia afu ukifanya uchambuzi analyze of statistical data za Simba Sports Club duniani, Simba ndio timu namba moja iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote duniani. Simba duniani, Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote mpaka ligi misimu ya ligi inaisha hii. Simba ndio timu tuliopiga mashuti mengi kwenye magoli ambayo tumekosa magoli, kitaalamu wanaita shot on target. Tumepiga mengi kuliko timu yoyote duniani. Simba imepiga pasi 19,999 dunia nzima. Simba ndio inaongoza. Simba tumepiga shot on target 750,000 Simba dunia nzima.
700,000
Na nusu Simba. Hii timu ukifanya zile photographic, ukifanya science and mathematical football, Simba unaweza ukaichukua ukaipeleka Uingereza ikacheza ligi kuu na ikachukua ubingwa wa EPL.
Bana.
Hiyo mnyama we baba.
Shule hiyo.
Mnyama elimu hapo sasa hapo. Magari ya njano si wetu wengi hamna waandishi nyinyi. Nyinyi mmepita njia za panya.
Mimi niko vizuri.
Ah, mmepita njia za panya. Mambo ya statistical of data football.
Niko vizuri.
Mambo ya magma and rocks of football. Wewe unajua mambo ya heat capacity of football. When it is expanded. Mtaalamu hapo Rwemba anapita pembeni ya mdogo wangu.
Pressure ina increase au ina decrease?
Mdogo wangu hiyo population decrease and decrease. Hiyo elimu mdogo wangu. F of x. Nani kuna muda sema ni mwalimu anatafuta value f of x kule kwenye box kule mbele anatafuta thamani ya goli hapo.
Anapata jawabu.
Anatumia mfumo wa nini ule? Tunatumia ule mfumo wa logarithm and set. Unaelewa? Football is a science and mathematical. Football. Mpira ni science na mahesabu. Kwa vitu ninavyozungumza hapa ndio vitu vya mpira. Ndio maana nimekuambia ukifanya total station area of football, Simba unaichukua unaenda kucheza EPL, unaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yeah.
Watu wanasema nyie pia mnahusika kumfanya Mwamnyeto asitamani kucheza.
Sikiliza. Mimi nashangaa Watanzania. Pia namshangaa Mwamnyeto. Mchezaji mpira unatakiwa ujue kwamba shabiki ana roho yake, mchezaji ana roho yake. Shabiki ana kitu anakitafuta, mchezaji ana kitu anafanya nini? Anakitafuta. Shabiki kwenye timu anatafuta furaha tu, sio kitu chengine. Na ndio maana ananunua jezi, na ndio maana analipa nini kiingilio, kuja kutafuta furaha kwenye timu.
Shabiki mawazo anayotoa yapokee, kayafanyie kazi. Huyu shabiki ndio anakusifia kila siku ukiwa unafanya vizuri. Ikitokea umefanya vibaya, shabiki anakukosoa. Imetokea shabiki akutukana, yachukue kama changamoto, kafanyie kazi eneo la nini la mazoezi, ufanye uje wazibe midomo. Lakini Yanga maisha yao ndio ameharibu wachezaji, kwamba mchezaji akisema na shabiki, mchezaji akaongoza vibaya na shabiki asuse, sio mpira. Mpira huko hivyo. Mimi sipandi boti moja namuunga mkono Babu Nyeto kususa. Natoa kwa mifano. Sisi Simba tumeumbwa kwa ukweli, kuishi kwenye ukweli. Simba sisi wachezaji wetu wakicheza chini ya kiwango tunawasema na tunawaambia na wasusi. Mpanzu tulicheza dabi Simba na Yanga. Kila shabiki anatoka uwanjani anamsema Mpanzu na matusi, nenda Yanga, nenda Yanga, tumekuchoka. Mpanzu alisusa? Hakususa. Alijua kwamba hii ni timu. Nacheza timu, amekuja kutafuta furaha, timu yao inakosa furaha. Kama inakosa furaha, wana haki ya kuzungumza hivi. Niache mimi nikafanye mazoezi katika uwanja wa mazoezi, nije kuwajibu kwa vitendo. Leo hii hata anamwimba Mpanzu mzuri, kuna mtu anasema Mpanzu sasa hivi. Kwa hiyo Babu Nyeto kipindi anatukana na mashabiki, kipindi anasema na mashabiki, angechukua kama changamoto akafanyie kazi, apambane zaidi kuonyesha wana Yanga mimi nina moyo na nyinyi. Alafu angeona mashabiki wangeendelea kumtukana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii imetengenezwa na viongozi au mfumo mzima wa Yanga jinsi ulivyo, kwamba wao hawana ile tabia ya kuambia ukweli au kuongea ukweli kwenye timu yao. Yanga mchezaji akiwa mzuri mbaya, ikiwa tukaletwa na injinia au na GSM, awe mbaya awe mzuri, kazi ni kusifia tu, tofauti na sisi. Yaani narudia, mchezaji akisajiliwa na GSM, umeona kina Doumbia, nakupa mfano. Doumbia, Ecua, wale wote walikuwa wabaya. Na kwamba anacheza vibaya, umeelewa vizuri. Kwa sababu aliletwa na GSM, hakuna shabiki, hakuna chawa wa Yanga waliosema wachezaji wabaya. Mwendo wa kusifia tu. Rudi kwa sisi Simba. Simba kina Kibu Denis wameletwa na Mo na viongozi wetu wa Simba. Wazee wetu wameletwa na viongozi wa Simba. Sisi kwa tunawakosoa kwamba Kibu Denis hafai kucheza Simba. Haua hafai kucheza Simba. Huyu kocha ameleta matatu hafai kufundisha Simba. Tunakosoa. Kaletwa na Mo, lakini tunafanya tunakosoa. Na wakaondoka wameleta wachezaji wazuri. Umeona tofauti ulivyo? Wao wanakaza kusifia tu. Kitendo cha GSM akimleta mchezaji, hata anakosa magoli vipi? Umeona Dube yule? Yule Dube hata afunge magoli vipi? Haruhusiwi kukosolewa. Dube haruhusiwi kukosolewa. Akiinuka shabiki wa Yanga akimkosoa Dube, kesho amemfuta kwenye influencer. Yeah.
Sawa bana, kesho kutwa Yanga watakuwa KMC dhidi ya Singida. Matumaini yao yenu yapo kwa Singida walau wapunguze ile gap ambayo lipo.
Sisi sio Singida tu. Kwa hizi mechi 7 zimebaki. Yanga kuna moja lazima ajikwae. Hatima ya Yanga kaishika Azam FC. Nakupa hii siri. Makombe ya Yanga yote mawili anaotetea msimu huu Azam ndo kayashika. Yanga wanatakiwa waongee na Azam wachague kombe moja. Kombe gani waongee na Azam vizuri. Na Azam hawezi kukubali mechi zote wafungwe na Yanga. Hapo nisikize kwa makini.
Nakupata.
Yaani hatima ya Yanga makombe mawili anayo nani? Azam.
Hiyo ni ligi na FA.
Ndio nimekwambia sasa hiyo. Hili Yanga ya bingwa atakiwa kae na Azam mechi moja. Mechi moja kwa wazungumze. Kwamba tukufunge mechi zote mbili ili mimi nichukue mabingwa wako yote mawili. La sivyo Yanga kuna kombe atalipoteza. Hawa wakayapoteza yote. Sasa amfuate Azam wakazungumze, aache amwachie mechi ipi? Sasa je, wewe Yanga unaweza kushindana na Simba kuongea na Azam? Sisi mdao sasa tukae kinyonge.
Muongeaje?
Na sisi tunazungumza na Azam kwamba hizi mechi zote shinda. Tunashindana sasa kuongea na Azam. Wao waongee na sisi tunaongea naye. Anaoshinda ndio huyo huyo. Sisi tutamfuata Azam. Kazi ni hiyo. Sisi tutamwomba Azam amwachie mechi moja. Sisi tutazungumza na Azam.
Kwenye ligi au wapi FA?
Amwachie FA. Na sisi tutaongea na Azam amwachie kwenye ligi asimwache. Akishamwachia FA tunakutana naye sisi, tutamalizana sisi wenyewe. Azam popote mlipo, Yanga atawafuata mmwachie mechi moja. Mechi ya kumwachia ni mechi ya FA ya Mwanza. Mechi ya ligi msimwachie. Mechi ya Mwanza mwachieni, tuacheni sisi tutakuja kumalizana naye wenyewe.